Sijisahau waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah ametuletea miezi 12, ni miezi mitukufu. Akatwambia sallallahu alayhi wasallam, thalathatu sirdun wa wahidu fardun, miezi mitatu hii imeongozana na mmoja uko pekee, nao si mwingine bali ni shahrullahi Rajab. Mwezi kama huu ulikuwa ukifika, Habibullah anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Allah, tubariki katika mwezi mtukufu wa Rajabu na Shaaban na utufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa kupitia utukufu wa mwezi kama huu, ibadallah, la budda tujiandae kwanza kupitia ndimi zetu na kupitia kauli zetu hadi vitendo vyetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye wamesalimika wenzake kutokana na ulimi wake pamoja na mkono wake. Kutonyanyua ulimi wako kumtukana ndugu yako Muislamu, kutonyanyua ulimi wako kumbugudhi ndugu yako Muislamu, kutonyanyua ulimi wako kwa kumsengenya ndugu yako Muislamu. Lazima Waislamu wasalimike na ulimi wako. Kinyume na hivyo, utaingia katika sehemu mbaya, sehemu ambayo kila mmoja yuko ndani ya foleni anaisubiri sehemu kama hiyo. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tahasadu, musifanyiane husda mukahusudiana. Na nani hasid? Hasidi ni yule ambaye anatamani cha mwenzake kimtoke akikose kabisa, pamoja na kwamba ndio maumbile ya mwanadamu, kila siku kuomba dua yeye juu tu, mwenzake awe chini apate kumtuma. Lakini husda haitakiwi, bali ni sunna kufanya ghibtu. Ghibtu ni kukitamani cha mwenzako kwa kupitia njia ambayo yeye anakitafuta. Kama mfanyabiashara nenda katika biashara, na kama mkulima nenda na wewe ukalime, na kama vyovyote vile angalia njia anazozitumia na wewe zitumie. Hii ndiyo sunna ya Muhammad. Lakini sikukaa ukambugudhi, ukamhusudi, ukamkimbia, ukamkata. Hili ni haramu. Ibadallah, tujiandaeni na mwezi mtukufu huu wa Rajab kuangalia yale ambayo yamepita ndani ya miezi 11 iliyopita hadi kufika mwezi huu, yawe maandalizi mazuri. Uzuie ulimi wako, zuia mkono wako, ili Muislamu mwenzako asalimike. Ibadallah, maisha yetu mitaani ukiyapeleleza unaweza ukasema bora maisha ya wanyama kuliko wanyama sisi. Leo tumekuwa na maisha mabaya, maisha ambayo hutamani hata kuyaona. Humjui Muislamu wale aliyekuwa sio Muislamu. Watu wanadhulumiana, watu wanakatana. Utakutia leo binti kafiwa na baba yake au kijana kafiwa na baba yake, wanatokeza watu mali yake wanaichukua kwa kusema mimi ni baba mdogo au mimi ni babu au mimi ni nani, marehemu hapati kitu. Haya tunayo mitaani. Wengi wetu tunakula haramu, tunakula dhulma, unyang'anyi. Hii siyo haki yako, lazima parithiwe. Bila ya kurithiwa, elewa wewe unajifanya mchungaji wa mali hiyo, itafika wakati ule haramu. Kila mmoja apewe haki yake, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume, ikiwa mkubwa au mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea manhaji ya kupita. Ibadallah, la tahasad, Wala tabaghadu wala taqata'u wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, musitupane mkatengana. Sawa sawa ni ndoa, sawa sawa ni rafiki, sawa sawa ni family. Wangapi leo wanawatumia wanawake, wanaishi nao, baadaye anamkera, baadaye anamwambia kwamba mimi sitokuacha mpaka unipe kiasi fulani, na akiamua kumpa talaka basi anampa talaka kwa shinikizo kwamba ulipe nini. La tadabaru, haya ni maneno ya Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ibadallah, ndoa zetu haziko katika mila, famili zetu haziko katika mila, urafiki wetu hauko katika mila. Unafikiria atokee nani atufahamishe mila ya Muhammad? Ikiwa tunalala nayo, tunatembea nayo, kipi ambacho kinakuzuia usifahamu sheria yako? Kuna wengine wanaacha wake zao talaka 4 bali ya 3, na bado anasema ninamhitaji mke wangu. Wewe ni mzee wa maisha na moto wa jahannam unakusubiri. Watu wanaficha. Ndio wangapi anathibitisha ima mwanamume au mwanamke au watu wa nje ambao ni mashahidi kwamba huyu kaachwa talaka 3, lakini bado bibi na bwana wanatakana, waingie katika haramu ya zina. Wazee mnashuhudia hiyo. Ibadallah, ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukadhibuna bid-din. Wewe leo unahadaika na ulimwengu, ulimwengu ambao umewekwa wewe na yule mwekaji akakuwekea katalogi yake, akakuwekea misingi mizima, akakuwekea manhaj ya Uislamu. Leo unauacha Uislamu, unajifanya una akili, unaingia katika haramu. Wanandoa, ndoa zetu nyingi zimeachika, ima kwa vitendo, ima kwa maneno. Atakuja mtu akwambie, mke wangu nimemwacha mimi, alikuwa anatania, ame siku moja nifanye anatania. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia thalathun jidduhunna jiddun wa hasbuhunna jiddun, matatu utani wake ni kweli na ukweli wake ni ukweli, ikiwemo ndoa kuoa, ikiwemo na talaka. Tuko ndani ya mwezi mtukufu, lazima tujiandae na matukufu. Tukaeni tuusomeni Uislamu, si hivyo tunaelekea pabaya. Leo vijana huoni madrasa, huoni katika darasa yoyote, unaona katika mtandao tu. Sasa ikiwa sisi ni mababa sasa hivi tuko hivi, unafikiria mtoto wako atakuja kumleaje mjukuu wako? Ibadallah, tunapotea. Fa aina tadhhabun, safari zenu za wapi hizo? Ni safari za moto wa Jahannam. Wallahi tuingia katika moto wa Jahannam, hakuna sababu, na wala usitoe sababu ukasema kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia sura yako kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya familia yako. La, Mwenyezi Mungu tabia hiyo hana. Amekuwekea mwongozo ufuate vyovyote ulivyo. Wewe ni mtukufu kwa wengine, sio mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, tunajisahau, tumeendelea kujisahau, tumepotea umati Muhammad. Muhammad kaondoka na masikitiko, ameacha mirathi ya kitabullah, ameacha mirathi ya kalamuhu, lakini mirathi hii wamepewa watu waliokuwa hawaitaki, ni sisi ummati Muhammad. Si wasomaji wa Qur'ani matni, si wasomaji maneno ya Mtume matni, wala kuwajua maana yake. Maana yake sisi ni watu tupo tu. Mko wapi? Tupo tupo tu hapa ulimwenguni. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivyo anafikiria mwanadamu kaachwa ovyo katika ardhi hii afanye atakayo? La, elewa kuna njia lazima uifuate, lakini njia hii imetengezewa husda. Watu wanahusudi wanachuoni sawasawa, hayyan Au mayita. Mpaka leo kuna wanachuoni wanasema kwa mabaya, lakini kina Firauna na jamaa zake husikiwa kuzungumzwa kwa mabaya. Hii ni njia ya Iblis alayhi laana. Leo tumetolewa katika mila, hatujifahamu, humjui Muislamu, humjui kafiri, humjui mjinga, wala humjui mwenye taaluma. Watu wote msingi wao ni mmoja. Tumeiacha mila ya Muhammad. Jamani, na kutahadharisheni na adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ambayo iko mbele yetu, kwa sababu kila mmoja akiamka akiangalia mashariki jua linatoka linaelekea magharibi, afya inamruhusu kwa lote, lakini anasahau wajibu wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema atakalo, anafanya atakalo, bila kujifahamu wadhifa wake ni nini katika Mwenyezi. Wadhifa wako kama huyu au kama kusahau, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, agizo aliyokuleteeni Muhammad likamateni. Na mwenyewe akatwambia kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin wa 'addu 'alayha bin nawajid, jilazimisheni na mwendo wa Muhammad na mwendo wale viongozi wake waongofu, ukamateni kwa magego. Sote tunajua ukikamata kitu kwa magego, elewa kwamba kitu ni kigumu mno, ndipo ukatumia magego yako. Ibadallah, pumzi zetu zinatuhadaa. Leo haki imekuwa batil na batil imekuwa haki. Umefika wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotwambia utafika wakati Waislamu ni wengi watainyanyua mikono yao kuomba dua, lakini kuanzia imamu wao, kuanzia khatibu wao, chakula chake ni haramu, malaji yake ni haramu, manywaji yake ni haramu, malazi ni haramu, hata vile vile mavazi ni haramu. Anna yustajabu laha, vipi dua zenu zitakubaliwa? Wangapi leo kabla kuja msikitini wamekula ghishi? Kama ni dereva, kama ni konda, kama muuza duka, kama ni askari, kama ni mwalimu, kama ni dokta, lazima ale ghishi. Anakwambia pasuka, cheka, lala kuchinje. Ole wako, iko siku utazitema. Uislamu usibu, turudini kwa Allah. Tunapotea Waislamu, tatizo nini? Wewe unafunga mkataba, utalipwa hishi. Kama unahisi kwamba ni kidogo, acha kazi ya watu. Lakini leo unakula ghishi Uislamu mzima, haramu alayhi. Sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yahilu limri'in damuhu wa maluhu wa irduhu, si halali damu ya mwenzako kuila, wala mali ya mwenzako kuila, wala heshima mwenzako kuila. Mimi na wewe leo unatoka katika mila, unafanya ya kufanya, wewe mzembe wa maisha, Mungu atakuhukumu. Tusihamaki, tusikize ujumbe wa Muhammad, hasira zetu tuache. Katika Anbiya Mwenyezi Mungu anatuambia anayefikiria kwamba Mwenyezi Mungu hatanusuru dini ya Muhammad falyamdud bisababin ila samaa, atafute kamba aitungike, thumma liyaqdi, kisha ajikate mzizi wake wa roho. Maana yake tunasema atafute kamba ajitungike, kisha angalie hasira zake zitafikisha wapi. Ya Muhammad ni maneno ya kweli tumeletewa mimi na wewe, lazima tuyafuate. Upo ndani ya ardhi ya watu, fuata matakwa ya watu, huna chako, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Si hivyo tunafariki kesho miskini. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Hii ndio mila ambayo tutafarikia nayo. Tusijifaharishe. Wazishi wakati wanatuzika kwa bismillah wa ala millati rasulillah. Ghishi ni haram, rushwa ni haram. Muhammad ibn Abdillah amemwapia Mola wake akamwambia, man ghashana falaysa minna, anayefanya hadaa kuwafanyia wenzake mimi simtambui. Kama hakutambui Muhammad, hakutambui nani? Mtizameni sana, tuacheni mila mbaya, tuelekee katika mwongozo wa Muhammad.
Waislamu mnanifahamu, niko ndani ya memba, siku tukufu na wakati mtukufu, hadi mwezi mtukufu na maneno ya mtukufu anatoka ndani ya kinywa changu. Ukiamini amini, ukiona ni uzembe sali, birukia, kisha toka msikitini, kawafanyie wenzako vituko, usubiri siku ya kufa, nini kitakuwa? Mwenyezi Mungu atuoneshe.